In the sky, oh sky, in the sky, oh sky, in the sky, oh yeah, I'll be special till I die. Oh yes, hustle ziko kwenye my confess. Na step toe to toe, I'm that true. I don't need to confess. Do as I could choose in the confess. I'm dying and go, go, go and make history. On the mood of victory. From Bongo Town to Cape Town, way up to Tripoli. Sauti tu hatari tayari nagonga visa. Mnabana tundu mnajua fika nitawaumiza. Pali hapa hapa kukumoshi mix up shit on flock na oh shit. Sisi na film and I say pain and be the rock come a DJ. Let the wind up for me, everybody DJ JD's on the vijiti na mbea, niko hapa niko pale kwenye city na mbea dunia nzima, wanangu wa Colombi Pelu mtoto Shalene nje Dubai sofu jelu man do na socialize, man do na globalize mitunga mana sinjwa na legalize so hard boss kwenye blood come a dirt on my way, on my new life, on my new year.
Yeah. Yeah.
Chidi Benz ndani in
Bang.
Yeah, my brother, my brother, my brother, my
the house. Niambie mzee, za long time. Naona Bayo kakuleta hapa, nimshukuru kwa heshima ya Bayo.
kabisa kabisa, najua na maswali mengi kabisa kabisa.
Chidi tuko naye hapa. Mambo vipi lakini?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananijali, nimeamka salama, napumua, natembea, nakula, na hema, naishi.
Yeah. Yeah. That's awesome. Ebu Bayo, kwanza niseme imekuwaje kwanza kupata bahati hiyo ya kuwa na Chidi kwenye Your Body? Tulikuwa tunasikiliza verse hapa ya Chidi kakupa dhahabu, verse ya dhahabu kabisa yani.
Kabisa.
Sijui kwa sababu huu ni upendeleo, ni privilege tunasema.
Kabisa.
Ilikuwaje ukamweka kwenye zone na kakupa kitu bora hivyo mzee?
Kubwa sana. Mimi nasema kuna kile kitu unajua, kuna watu wanaita kwamba do you believe in angels na nini, au sio?
Yeah.
Ndio maana tunaamini kwenye malaika, kwa sababu Chidi kwenye hii amekuja kama malaika, amekuja kama malaika kwa sababu mwisho wa siku Chidi alitokea akaupenda huu wimbo na akaudedicate, akaweka verse na nje ya verse tumekuwa naye kwenye video, leo tuko naye hapa. Ni naweza kusema ni baraka kubwa sana. Nachoweza kusema kwamba Chidi kwangu ameplay role ya malaika. Yes, ndio ninachoweza kusema. Ni bless kubwa sana kwa sababu ni msanii mkubwa sana na I don't know, mimi sina cha kusema sana hapo kama, lakini ni blessing kubwa sana, yes.
Yeah, ni blessing, ni blessing. Chidi, ilikuwaje ukambless Bayo kwenye Your Body?
Kila kitu kimepangwa. The only thing watu hawajui ni kwamba hata uishi vipi, aliyekupangia wewe utapata hiki na utakuwa na hivi, huwezi kubadilisha. Wanaobadilisha ni wale ambao wana michezo michezo. Yani yule mwenyewe baba, mimi naomba nimuite baba. Baba kashapanga, Chidi utapita hapa, utapita hapa, utaumwa hapa, utafanya hivi, utaumia hapa, utapatwa, utapasuka, ule hapa utagombana, utapigwa hapa, utafanya hivi, leo utaimba show, utashangiliwa, leo hivi, leo una hela, leo utakupata hela, kila kesho baba.
Yeah.
Lakini baba wa kambo baba wa kambo yeye ana michezo michezo, umeelewa eh? So ina maana kumuona Bayo, mimi nashinda kwa T-Touch kiukweli.
Oh, okay.
Na the only thing watu hawajui, inabidi wajue sana, naomba leo waambie.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye niliwahi kuongelewa tofauti na T-Touch. Tena kwa vita mbaya kubwa. Kwamba T-Touch mwenyewe kasha post kwamba nikifa mimi mjue kaniua nani? Chidi Benz, ndio?
Yeah.
Imagine mama yangu akiona vile anasikiaje. Lakini dakika ya mwisho Mimi ndio rafiki wa T-Touch now. Uongo Bayo?
Mm.
Kabisa kabisa, nakubali.
Mimi ndio rafiki wa T-Touch now.
Kabisa.
Ndo nashinda na T-Touch now.
Yeah.
Nalala kwa T-Touch now. Yaani nikishachoka zangu huko, nimetoka zangu nagonga lile geti, fungua tunachukua mito, yeye mwenyewe anakasirika, basi sitaki mito miguu yangu, lakini naweka mito pale nalala kwa T-Touch. T-Touch anaweza akaja msanii mfano yule nani yule nani champion nani
Nani anaitwa
Kani nani? Kontawa,
Kontawa.
yeah.
yeah.
Unajua Touch anamwambia wewe unataka kupiga collab na Chidi yule pale kalala, like serious, yule kalala kalala yule Chidi yule weka mwe muangalie Chidi yule.
Yeah. Oh. Ongea naye vizuri.
Kwa hiyo we do something ambayo yani iko naturally, umeelewa si bro?
Yeah.
Yani kwamba watu walijua tuna vita kubwa, hatupatani. Kasema mimi nitakuua au nikifa mimi Chidi kaniua nini, lakini ndo he's my friend now. Naweza nikasema he's my boss now, kwa sababu na record nyimbo nyingi sana pale, nafanya vitu vingi sana nyingi pale, lakini yeah, kwa hiyo sometimes mwanamume unatakiwa umuoneshe mwanamume mwenzio kwamba bwana nilikosea kwa namna nyingine, sio lazima ufanye ombe sama, no, the way una act, the way unamkubalia vitu fulani.
Mm.
Touch ndo rafiki yangu now, ndo tu record now.
Yeah.
Na nimekwambia sasa,
Na nini ambacho kilifanya akasema kauli kali kama hii? Ulimtisha, ulimpiga, ulikuwaje?
no.
Mm.
The reality is mimi nilimsukuma Touch.
Mm. Okay.
Naomba leo ajue nasema hii kwa maana kwamba ajue kweli ndugu yangu imemuuma na amekubali. Ni msukuma Touch, sikumpiga Touch, ni msukuma Touch. Nahisi kwa hasira zake yeye ndo akaenda asubuhi
Mm.
lakini mimi ni msukuma Touch. Mimi hapa najikubalisha leo nilimsukuma, yani nilimsukuma, lakini kwa mada ambazo siwezi kuziongelea nao kwa sababu hazina maana.
Yeah.
Umeelewa? Yaani dakika ya mwisho unajikuta hivi hivi mimi yule ndo alinifanya mimi nifanye vile, yani unajua, unaelewa mada za vile kama what, yani why yule.
Yeah.
Kwa hiyo sasa dakika mwisho wanamume mnabaki wanamume. Sio, umeelewa kwamba bwana nilikosea pale, tulikosea pale, na wewe pia unajua ulikosea, kuna sehemu ulikosea ikanifanya mimi nikosee pale.
Mm.
Anyway, lakini tuna nini tatizo? Sina ubaya na wewe, mimi mtu mzima, nimefanya muziki miaka mingi, wewe Touch umenikuta kwenye game kama mdogo wangu. Mimi ndo mtu pekee nilikuwa nimetoka kwenye gang nikarudi kwenye game, nikaenda Wasafi. Wasafi wakaniambia listen, tunataka tu record, unataka kurecord na nani? Nikaambia bwana, nataka yule mtu alipiga ile Too Much. Unajua, unakumbuka?
Uliniambia siku ile studio hiyo. Uliniambia siku ile studio.
Mm.
Nikaambia Too Much, nikaambia ya nani? Nikaambia simjui msanii kaimba nani? Nani simjui.
Darasa, I mean, sio. Kule ulikuwa humjui.
Bado nilikuwa simjui Darasa.
Okay.
Yani mimi sikujua Too Much ni nani.
Lakini ile gomo nalijua.
Because kuna sehemu nilikuwepo.
Eh.
Siwezi kuongelea hapa, lakini kwa sehemu nilipelekwa. So nasikia muziki, umeelewa? Hiyo sehemu nasikia muziki kwenye kigodoro na kasema nataka ile Too Much, Too Much. Na serious Wasafi.
Eh. Eh.
Kwa Diamond Tale nani wakachekiana pale, wakasema baba namtaka Touch huyu.
Yeah.
Hiyo Too Much akapigiwa Touch, akaja Wasafi akapiga pale beat. Kupiga beat pale nikarecord wimbo ukawa mimi.
Mm.
Kabla simjui T-Touch, kabla simjui Darasa, yani like serious.
Yeah.
Sio kwamba eti na act ni ama nataka ile too much. Nani yule too much tu beat alipiga too much namtaka huyo. So ilikuwa inawezekana kusema nani producer Mburundi nani?
Liza.
Liza.
Ningeweza kusema Laiza bwana nipige, no, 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 nataka yule too much. Umeelewa?
Yeah.
Na akaja akaletwa T-Touch na napewa pesa na Tale, naona cash money, na akapiga beat nikarecord.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye I feel him in a way ya kikazi, na ndio maana hata tusiende sana huko kazi ya Bayo, nahisi kama masuala ya promotion na nini yakikaa sawa, video yake ni kali, wimbo wake ni mkali, na una style ambayo watu wengi inatakiwa wajue.
Yeah.
Tulitaka sana Chidi afanye mambo ya raga raga. Mi Fid Q kasha kuniambia hiyo sana tena, Fid Q ananiambia sana, Chidi nataka yule raga, nataka Chidi yule raga yule. So, mi Fid huwa labda niwaambie, yani Fid Q ni mtu ambaye anaweza akanitamkia mimi neno lolote. Yes, anaweza akaniambia ile King Kong bwana, si kama simuoni King Kong hivi. Kama nini wewe, ile King Kong lile King Kong nini nilijua King Kong kama silioni hivi. Namwangaliaga na ametoka hapa. Kwa maisha ni ile King Kong. Yani lakini kwenye point anamaanisha babu umekonda au babu umeisha.
Mm. Yeah.
Yani babu umekuwa ile King Kong lile, yani ile King Kong unajua sio vile na lile King Kong lile. Silioni, mbona silioni lile King Kong lile, yani kwamba silioni lile jitu King Kong.
La miraba.
So pia ashaniambia pia kwamba hivi zile raga zile unafanya zile raga hivi, mbona ufanye zile raga nini maraga nini, kama nitafanya, umeelewa eh? So hii hapa ni kitu ambacho naona kama kuna raga iko, umeona, nimependa.
Na jamaa ameisimamia dance raga kwa
Yeah.
Exactly, kwa muda mrefu, yeah.
muda sana yani. Yeah, ambayo imekimbiwa sana sasa hivi.
Kabisa kabisa. Ni mziki ambao sasa hivi unafanya vizuri. Ukiangalia wasanii wengi hivi karibuni wamekuwa wanaiba tuseme hiyo genre ya rock. Sio wanaiba, wanafanya kwa sababu si ipo tu.
Mm.
Yes, kwa sababu ni mziki ambao ni danceable, ni mziki ambao una exist kwa muda mrefu. Tumeshuhudia watu wengi wakifanya toka enzi za kina Hardmad kwa mfano, kina Hardmad, Madais, wasanii wengi sana wa Mwanza wamekuwa wakifanya hiyo raga kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo sisi wengine tuliamua ku stick. Kama mimi nilikuwaga mtu wa hip hop pia siku za nyuma, wakati tunafanya majina kapuni, ameshafanya mengi kutokomeza wengi, kuhangaika hangaika kweli kwenye miti mingi panakosa wajenzi wanahangaika hangaika.
Yeah.
Hizo ilikuwa ni rap enzi hizo, lakini baadaye toka hapo mimi nimekuja kukaa kwenye raga na reggae throughout.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama Chidi, naamini kwa comment hiyo ya Fid Q, anamwangalia Chidi kama King Kong, kama jitu la miraba minne, lakini voice pia. Nadhani unasikia voice ya Chidi ikikaa kwenye ina mamlaka.
Yeah, ina mamlaka.
Kwa ikikaa kwenye raga hivi, balaa kabisa.
Yeah. Okay.
Balaa.
Kwenye verse yako ya Your Body umechana afu mwisho ukatupa melodic kidogo. Ilikuwa easy kwako najua.
Yeah, yani inakuja kuwa kwamba unatafuta kuwaonesha watu kwamba jamani, mimi naweza kufanya.
Mm.
Yani sijui nisemeje, but kuna wimbo mmoja una hit sana sasa hivi,
Yeah.
nafikiri ni wa Chuks.
Ah, kama kizomba fulani hivi. Yes.
Right?
Yeah.
Naisi
Kaimba sana. Mm. Unaitwaje huo wimbo? Ni kabla Ulumofe ule aliofanya na Diamond.
Unaitwa nani?
Achana huo, mbaya huo.
Ehe.
Nisiulizwe.
Nishasema huo mbaya huo, ulofa
Mtanisikiliza.
Ololufe Mi?
mbaya.
Upendi?
Mbaya bwana, mbaya bwana, mbaya, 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 mbaya.
Sio olofo fifi nini? Kwanza ni jina nini hilo? Nigeria au?
Lakini Nigeria mwanetu si unajua kapata mtoto, sijui ina maana gani.
Mbaya mbaya. Ndio inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Mbaya mbaya. Ndio nini? Inamaanisha nini? Ndio inamaanisha nini? No, tell me, niambieni leo.
Hata sijui ndugu yangu.
Mbaya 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 mbaya. But kuna Diamond, kuna Jux.
Yeah. Yeah.
Utaenda lakini mbaya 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 mbaya. Ulosisolo fofofo family family. Mbaya mbaya mbaya. Yaani msitake kutuintroduce sisi jambo eti mtuoneshe tumechukua si Nigeria. Why? Ana mwanamke nimeona ana mwanamke huko.
Mtoto anaitwa Priska. Priscilla.
Ndio please nani? Unamweza, unamnyanya, unani unamnyuka.
Eh.
Unamnyuka kwa hiyo huyo Priscilla. Unamnyuka. Unaweza kumnyuka ama unanyukwa?
Eh?
Mbaya mbaya mbaya. Sio rufofebe mbaya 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 mbaya. Ila bora tu enjoy kidikiduku mzuri.
Yeah. Yeah. Ile yenyewe ile.
Mzuri.
Mm.
So you can understand me kwamba ujamani mchukia anasema ili orofofofesifefafina sifana mbaya, lakini anasema bora tu enjoy.
Yeah. Yeah.
Mzuri.
Zipo ambazo unazikubali.
No, bora tu enjoy mzuri.
Yeah.
Na mimi nakumbuka the show ya kwanza Estokizi party yake, mimi nimetoka zangu soba, nimealikwa pale, mimi hapa Chidi Benz
Mm.
anaimba well for bora enjoy, afu kashuka, afu Diamond kapanda. Alafu then by Diamond ninavyokumbuka akamwambia wewe DJ, wewe rudi anzisha mwanzo. Jux niko chini mimi beach pale.
Mm.
Brother unaona akaambia wewe vipi? Wewe unamwachia yule hapa. Wewe vipi?
Mm.
Mbona unamwachia yule jamaa peke yake? Kwa nini usikae na huyu jamaa mpige mapicha manini, mshikilie, mkumbatie, bora enjoy. This is the first show I think.
Yeah.
Yeah, be with the guy.
Mm.
That's the diamond. The diamond lazima ahitaji hiyo jokes wherever the girls want you. Feels about you. Sasa mbona unamwachia tena akae pale alone? Naongea Diamond naongea naye, natoka naenda stage, Jux ghafla narudi. Wewe mbona uko stage?
Yeah.
Ni kama like serious. So wao wadogo zangu sijui wao wananichukuliaje mimi. Nikikaa huko kwenye masofa yao, magari yao, Range Rover. But if wakisema no brother has kuna kitu nasema inatakiwa wewe kama wewe umeshuka, weka stage pale, Diamond hapana, be with them.
Mm.
But enjoy that. Kaa naye mkupatie lima picha mpige. Wewe tena umeshuka chini tena unamwogopa baba eti. Mwenzio anaitaka hiyo. Hajawahi kuwa, unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa.
Mm.
Kuna msanii anapendwa na wanawake. Kuna msanii anapendwa na watu wote. Kuna msanii anapendwa na masela.
Mm.
Kuna msanii anapendwa na wanaume. Kuna msanii anapendwa na watoto. Alafu msanii anapendwa na wote. Sasa kuna msanii anajua wewe unapendwa na wanawake, afu yeye apendwi na wanawake.
Mm.
Hata kama ajivalishaje, ajifanyeje, aweke rasta, manini, wanawake hawanipendi, wanawake hawakupendi. You're not handsome, you're not looking good, nobody likes you. Right? Sasa anahitaji achukue hiyo. We wanawake nataka na wewe.
Kutoka kwa wanaopendwa. Yeah.
Alafu kuna huyu anapenda watoto, nataka na hii ya watoto.
Mm.
Kuna hii ya masela, nataka ya masela. Ndio maana kuta nyimbo kama nini? Mipati za midonyi bwana, bwana nzini ipati nene. Afa naimba ustadh. Alikuwa ustadh.
Mm.
Tunajua wote alikuwa ustadh mdogo wetu.
Kwa akikaa leo akisema Chidi bwana, unajua bwana Chidi anaongea analopoka, na nikikuangalia mimi nikikutana na wewe nikikuangalia machoni nakuona wewe you stupid. You are stupid. We you are stupid. Listen to me nachokwambia, we you are stupid. Ulikuwa ustadh. Leo tena imekuwa tena hii party la mase. Ya baba. Nasikia ni kweli, are you serious? Are you serious? Umetoka kule umeletwa huku ambako hukujui, afu umeingia, afu umenogelea konako wazabia huyu bwana umenoga. Kwa hiyo kwenu unakuchukulia babako na mamako. Unaona mwanetu vipi? Mbona kwa maustazi na mashehe leo? Leo kwa hiyo you stupid. There was a day utastop. Utajuta. Anyway, tusiende huko, haituhusu. Mimi nachosema siku zote SNS, kama unalia watoto wako, unalia familia yako, mke wako nyumbani, ujue no matter what unaipata hiyo pesa. Kwa hata watu ukimsema sijui fulani fulani fulani, lakini kama analea familia yake, analea watoto wake. Bwana, mimi naongea ukweli, mimi nishakupigia simu my brother. Bwana, mimi niko sehemu fulani, sehemu fulani, sielewi bro. Ushanitumia like kwa haraka haraka ni kama 400,000 hivi. Mimi naongea ukweli today. Ili mradi watoto wajue hao wa mabongo flava hao wanaimba. Usijidanganye unaishi kwenye bonge la nyumba ulokodishiwa, unaishi kwenye bonge la, unaendesha Range Rover, unafanya nini? Usijidanganya, been there, done that, F that.
Yeah.
Eh? Na hazipo. So mfano Billnass ana shilingi 100 leo, anaweza kutembea kwa mguu. Yaani inawezekana tu Billnass ana shilingi 100 na Nandy kaachana naye, kapata bosi mwingine. Unaweza kutembea kwa mguu baba?
Ni ngumu.
Ngumu.
Yeah.
So jiandae. Mimi ninachopendaga kuambia wadogo zangu ni kwamba jiandae kwa any kind of life. Sio kwamba mnione eti mimi naongea vibaya ama labda brother anatusema Chidi bwana haelewi kitu, Chidi anaongea tu lakini sisi tuna hela. Hela gani wewe? If P Diddy Sean Combs yuko jela now, who are you?
Can you imagine mzee?
Yeah, who are you?
The billionaire anasota sasa hivi kwenye ndoo.
Who are you? Brother, who are you?
Yeah, man.
Ujifunzi wewe, we mwenda wazimu tu, kichaa mmoja unavuta pumzi ya vumbi nje na gari lako ukipaki, ukitoka unavuta pumzi ya nje, mnavaa maguo yenu hayo mapana yamejaa. Mimi kivaa yale because miguu yangu the problem, but wenyi mnavuta uchafu, unakaa uchafu. Wanawake zenu, mwanamke ambaye katembea na wanaume karibia 70, yani hapo hapo ulipokaa wewe ndio mwanamke wako now. Come on. Man, if bro, if watu hamjifunzi na bado mkakaa kwamba unajua nini Chidi anaongea sana, unajua nini ana kitu ana, man, P Diddy now he's in, yani yuko jail na jela yake ni hapa mpaka pale, pale mpaka hapa, hapa mpaka pale, kidogo with the toilet, only toilet, kitanda kina nyama nyama, mpira mpira, yeah.
Kichumba kidogo. Yeah. Kitanda cha kigodoro cha pati.
Akiagiza kuku inakatwa, no mfupa, usije ukajipiga.
Yeah.
Who are you? Who are you? We nani? Mario, we nani? Darasa, we nani? We nani yani? Msanii gani wewe unaniambia? We nani yani? Sijui nani Chino, si wana maneno katika mfumo.
Chino.
Who are you?
He's living large sasa hivi, driving cars.
No, it doesn't matter, bro. Who are you? Whoever you believe, unamwamini wewe, atakutema siku ya mwisho akuoneshe this is a real life. Do you feel it? So kwa hiyo watu wasione eti mimi na wivu au no, mimi sina wivu, naogopa.
Nakwambia wewe mdogo wangu, man, get yourself together, get your mind together. So dude nini? No, who are you? Hivi Joseph Kusaga lini kai kuposti kwamba yani anacheza muziki na anasaidia Dar es Salaam stand up tu, anaposti Kusaga na Lonchilo anaendesha gari gani?
Wala huwezi ona hiyo.
Gari gani? Wapi? So who are you? Who are you? Who are you? Kuna mtu mmoja anaitwa Felician Muta, I think kama sijakosea.
Yeah.
Felician.
Where is he? And who are you?
Alikuwa ameshika industry mkononi enzi hizo.
Na watu wamekula bati, wanakuangalia ni watoto.
Yeah.
Who are you? Untambie mimi kwa sababu unaendesha nini na Benz ama what? Who are you? Who are you? Yani jifunze kwamba yo, the world inaweza ika change na ukawa huna kitu cha kusema. Tukirudi kwenye ngoma ya Bayo, mimi niko studio, mimi simjui bana, but niliposikia sound na nini na nini na nini na nini, kusema mbona wimbo mzuri, mimi ndo niliomba. Yeah. Bwana, naweza nikaandika mashairi kadhaa. Brother, brother, unaweza kuongeza? Nikamwambia naweza kaandika mashairi kadhaa. Mashairi kadhaa nimemwandikia kwenye verse yake.
Noma kabisa.
Yeah. Verse yake. Sijui maridadi nani nani.
We love each other, baba na mother, wengine staki.
Nimeandika, nimetunga mimi.
Ah, hiyo ni yako hiyo.
Yeah, ameandika Chidi.
Nimetunga
Yeah,
Oh wow,
mimi.
kabisa.
that's awesome.
Yani kwamba hii kitu mbona nzuri, afu jamaa mbona naimba.
Yeah.
So kama kakosa hapa melody, mimi naweza nikampa huyu jamaa, sio kwa maana namwandikia, huyu ana melody, huyu mtu anaimba, kwa sababu nishawaandikia wengi. Nilioandikia ni wengi, sio chache, wengi. Katika hii game nimwandikia wasanii wengi na wanajua wengi nimwandikia, umeelewa? Kwa hiyo kuna jamaa kia anaimba vizuri. Nikasema, mbona bwana brother huwezi kuandika fresh na maana yazika. Anaita brother lakini hata tujaulizana wewe una miaka mingapi na miaka mingapi.
Yeah.
Inawezekana mimi kama mdogo leo. Lakini brother maana yake the respect, umeelewa?
Yeah, kabisa, kabisa.
So nikaandika, nika record video kali, wimbo mkali, kazi kali, muziki. Sasa sometimes hawa wasanii hawajui hiyo. Wao wanataka tu Rayvanny featuring Jux, featuring nani, featuring nani, featuring nani. Kutoka hapo featuring nani, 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 featuring nani. Wow. Inawaumiza. Kuna siku mtagombana. Alafu kuna siku una show. Wasipokuwepo. Mimi nampenda Rayvanny series, he's low key. Low key.
Anapambana sana.
Oh, nice low key. Rayvanny low key.
Yeah.
Toka wakati mimi niko pale Wasafi na Shinda, Rayvanny ndo alikuwa mtu pekee unaweza ukamtafuta kwenye vyumba kufungua nani, ukamkuta anapiga gita, anaimba mwenyewe, yani kimpango wake in a room alone.
Yeah.
Sio Harmonize, sio nani, alone Rayvanny.
Yeah. Yeah.
So he's low key. Kwa hiyo ndo maana nakwambia nilivyoona hivi nikasema man, mbona jamaa anaimba bana, ngoja nifanye, that's it.
Bless.
Bless sana, yani ilikuwa ni bless sana kiukweli. Yeah. Na brother alifika pale akasema bwana, mimi bwana,
Na unajua Chidi hana kolabo nyingi sana siku hizi, ana chache.
of course, of course, of course. And this is one of them, kwa it's a really a blessing.
Yeah.
Na Chidi alikuja pale akasema bana, hii mambo yenu ya kidijitali nini mimi sifanyi. Na kushika simu hivi aanze kuandika verse pale akasema la hasha. Naomba nipewe daftari, wapi kalamu? Ehe, kwa ndo kashushwa pale, au sio? Kwa daftari ile la njano, madaftari yetu yale.
Hawa siku hizi wanatunga
Akachora, umeona?
Kwenye simu, kwenye iPhone zao.
Kwenye simu unaona,
unakuta mtu kwenye dude yake. Sasa unaona how would you feel the music?
Wao ufanye hizo.
He's not doing that, yeah.
Nimewahi kumsema mdogo Amidu. Nimkuta kwa S2Keys kaka. Wana record wamekaa. Hata nani Lunya.
Anaingiza vocal amekaa kwenye kiti.
Hata Lunya, nisikie Lunyamila pia amekaa. Sawa.
Nikashangaa Lunyamila unarekodi kumbe zile yani kaka.
Mm.
Sasa how you feel?
Yeah. Sauti inatokaje yani?
Sababu lazima unyooke.
Yeah.
Patoke pia kama unamwambia mtu we basi mame nikamwambia Hamidu hapana hapana hapana.
Mm. I'm the best. Yeah.
Na Lunyamila sasa tukawa tena hotelini. Nikaona Lunyamila na mic kabisa na tukapiga hadi dude hotelini.
Yeah.
Nikaona haya bwana, na mimi kaa kwenye kochi
Aiji.
nikaona ile alitoki hili na alijatolewa.
Ah.
Lunyamila. Lunyamila, if by the way kuna tuzo zimetoka juzi.
Yeah.
Hivi unajua huwezi amini sijui kama
Huyu alitaja actually kwenye kitengo cha rag.
Nilikuwepo kwenye category mbili za reggae na raga.
Mm.
Haikuwa
usiniambie.
Alikuwa ametaja
bwana,
Bwana unaniogopea.
mwanao.
nilikuwemo kabisa kwenye awadi msanii bora wa reggae na dancehall na wimbo bora wa reggae na dancehall ambao nilifanya mwaka jana, lakini naamini sikuweza kuwa nimeipata, lakini nilikuwa kwenye categories.
Na alishiriki, alikuja huyu. Yeah.
Kwa hiyo naamini this time around na with this thing your body.
Yeah.
We gonna make it.
Mbona kama umeskip hapo?
Eh.
Kuna kisehemu kama umeskip.
Na skip kwa fast forward ile inaitwa.
Acha mambo ya this time. Naulizia.
Kwenye tuzo bana za TMA, Tanzania Music Awards,
Naam.
Eh.
zinazoratibiwa na BASATA chini ya wizara yetu ya michezo na kadhalika.
Mm. Yeah.
Mwana FA kwanza alikuwepo kwenye shughuli.
Alikuwepo Mwana FA, yes, Mwana FA, lakini pia Mheshimiwa Ndumbaro ambaye ni waziri mwenye dhamana hiyo. Wote walikuwepo. Ilikuwa ni shughuli nzuri, mimi naweza nikasema kwa
Yeah.
Oh, ulikuwepo?
namna fulani nilikuwepo bwana, nilikuwepo na university, nilikuwepo pale kwenye kona.
Ulivaa suti?
Na
Suti gani? Suti yako itakuwa ilikuwa ya kawaida sana.
nilikula kitu fulani hivi cheusi nini fresh unyama kabisa. Lakini sasa kikubwa tuwapongeze TMA, wamefanya part yao na tuzo zina improve nadhani as
Yeah.
Has improved?
days goes by.
No. Has improved.
Kweli?
Listen.
Wewe una kibao wewe. Kwenye ile Dar es Salaam unajua Chidi kashika ile tuzo ile ya dandu kabisa ile.
God. Goja. Sorry.
I don't know. It's all right.
Sorry.
It's all right.
Tusipoongea kwenye jambo kama hili, manake tutakuwa tunaongea unafiki. Has improved. Hivi unaelewa kwamba mi wallahi mtoto wa Kiislamu Rashid Abdalla Muhammad Makwiro sijui kama kulikuwa kuna tuzo.
Mm.
I swear. Me, I don't swear with no reason.
Mm. Ulikuwa hujui kabisa.
Nakwambiaje, I don't swear with no reason. I wish my woman angekuwa hapa angekwambia ni huyo hapi.
Mm.
Rashid hata mimi mstari kwa Rashid namdanganya, ananidanganya ato hapa. I swear. Sasa if mimi sijui, sina mwaliko,
Mm.
sijaalikwa, sio nitoe tuzo, hata kualikwa tu nikae tu kwa wananchi niangalie. Mimi nilishinda tuzo 5 za hiyo KT wherever.
Yeah.
Hata sijui. Wallahi nakwambia narudia tena. Hata sijui. Niko zangu mtaani na nashesha, sijui. Mnawajaza sio ya Ngunya nani Sudani nani sio nani wale wasanii huko wote whatever you mi sijui.
Mm.
Do you think kwamba Chidi kafa? Chidi kazeeka?
Mm.
Chidi kaoza? Chidi chizi? Chidi afai? Mimi niliyeshinda kuanzia 2007, 2008, 2009, 2010, 2011. Are you serious? Hata unialiki?
Mm.
Are you serious? Hata unitafuti? We nani ndo BASATA? We ndo nani ndo COSOTA? We ndo nani ndo KT whatever what, we nani?
TMA.
Mm.
TMA, we nani? Okay, juzi kuna mtu mmoja, naomba niongee serious, ukweli kabisa.
Yeah.
Tunapiga story hapa, right? Kuna mtu aliniambia, "We Chidi hauko vizuri."
Absolutely.
Nikamwambia kweli siko vizuri bro. Ah, hivyo Chidi umepata pesa za mama?
Mm.
Nikamwambia pesa za mama baba. Pesa za mama sijakuelewa. Mama yangu, pesa za mama, Mama Samia. Nikamwambia sijapata shilingi 100. Ambia kuna pesa za mama. Wasanii mnapata, mnasaidiwa, mama anawasaidia. Oh, nikasema that's a very good idea.
Mm.
But I don't get none.
Sasa kuna wasanii eti wanaona usimpigie Chidi, usimwambie Chidi. Kuna show sijui inakotokea sijui Dodoma, usimwambie Chidi, usimtaarifu Chidi. For what, bro? Nchi inaendaje, bro? Mimi nimekwambia I am very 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 serious. Sijui tuzo zimefanyika lini. Naona Tanzania posti. I'm like, damn. Hamwezi hata kunialika mimi. Sio nitoe tuzo.
Uje pale kama part ya industry.
Sio nikae tu huku, yani mnawaalika nani, bro?
Yeah.
Lei Kigosi au? Mnamwalika nani, bro? Haunialiki mimi, bro.
Yeah.
Nimeshinda tuzo 5. Nazo kwa mamangu hawa Idi Mwamanda na tuzo 5. Unialiki mimi, bro. Katie Bays wherever. Unialiki mimi, bro. Yaani mnaniza, yaani sijaelewa, mnanidharau, mmeona nimechoka, mmeona ni chizi, mwenda wazimu. Hamnialiki mimi, bro. Just kunialika. Mimi ambaye nimewahi kutoa tuzo kwa Diamond hivi natoa tuzo mimi. Hujanialika mimi, bro. Mimi ambaye nimeshinda hizo 5, unialiki, yaani kunialika tu kama kuna ubwabwa nile zangu ubwabwa. Unialiki mimi, bro. No, I'm serious.
Kabisa.
I'm serious.
Yeah.
It's true, very true.
Umemwalika nani?
Sio fair.
Soma G, Soggy Dog, Mr. True. Umemwalika nani, bro?
No, yeah.
Watu wanatengeneza watu jamani. Hey man, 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 man. Yaani kuna watu na familia yao na serikali yao na watu wao ndo wao. Wanalikana, wanaekana, wanapeana. Ndo nini sasa? Sisi tuko tunafanya kazi, bro. Mimi kwa sijui nani kiongozi wa Kilimanjaro, nani Mwasibu, nani nani nani, nani. Kwa sijui, nashinda tuzo, nashinda tuzo. Banana Zorro ambaye kuniambia oya. Uko wapi? Na mimi niko Ilala. Tafuta suti. Kama vipi tena? Ambaye tafuta suti. Na hisi lazima ushinde wewe. Kama nashinda, babu, kwa hii kwa wewe unavyofanya mwanangu lazima ushinde. Na FA niko naye mwana FA ambaye nao kakaangu ni naibu waziri. Nipo naye the day anaambia tafuta suti, vaa suti. Naambia nini? Naambia wewe usivae kiunoni, wewe unashinda tuzo. Kwa kazi ulizofanya baba, wewe unashinda tuzo. Naibu waziri niko naye, tunauza viatu. Yes. Tunapanga viatu sasa. Hiyo namba 15.
Hiyo Ilala hiyo au wapi?
Hey, Ilala nyumbani kwangu mimi magorofani me. Whoever me wanna kill me, kill me, my nigga, my brother, kill me. But I'll talk this for real.
Yeah.
Well, leta namba 16 hiyo. Hii kwanza imelingana. Usiweke huku. Na hamna sasa, leta sasa mbili hiyo. Mbona wewe unashinda? Bwana wewe kwa kazi ulizofanya mwanangu unashinda. Nikaenda kununua suti mimi kwa Mwinyi Makoba usiku saa 5 usiku. Mwinyi suti ndefu kichizi. Nikate.
Ikabidi ipunguzwe kidogo.
Yeah, but be with FA.
Yeah.
My brother FA. My brother, for the respect. With all the respect. Kwa heshima, siongee kwa ujinga, kwa heshima na hesabu viatu mimi na FA sebuleni kwangu mimi magorofani, mimi na mwana FA. Tunahesabu, leta hiyo. Pea namba 12 unayo wewe, leta hiyo 5, leta hiyo. Hii hapa inafanana hii, viatu vya kike.
Yeah.
We go sell them, tunasambaza, tuuze. So sina ubaya na mtu, sina ubaya na msanii yoyote ataona mimi mbaya, Mwenyezi Mungu atakulaani. Mimi na Mwana FA is my brother. Tuko tunahangaika, we hustle. Viatu vya kike tunafananisha. Bwana hii hapa, funga. Weka. Bwana hiyo sasa mbili leta kule.
Yeah.
Mimi na Mwana FA. Then Night naenda kwenye tuzo, nashinda tuzo
Yeah.
2007 na 2008, 2009, 2010. Professor J yuko pale, tuna ile watu walisema tuna matatizo zile, na Katimindo rafiki yangu ndo my brother.
Mm.
Watu wasema tuna matatizo, kavaa Kimasai, yeye naye kama anajua nashinda leo, na kwa acha nivae Kimasai, nikitangazwa nitoke kama Kimasai, nimekaa hapa vidude vinaning'inia huku nini, kakosa mimi, kashinda mimi, nivaa shati nini, suti nini, I'm like yo, what's up bro? Hiyo Kimasai ya hiyo leo haitrendi. You know what I mean? Nimeshinda tuzo.
Yeah.
So kuna vitu real hao watu wanatakiwa wajue. Why unialiki mimi?
Mm.
Yani, man, I'm like serious. Naongea leo serious. Hii interview, I want people to know serious. Sijui tuzo ilikuwa lini. Yani bora hata ningekwamba watu wana perform nini mimi unajua zile yani
Yeah.
hapo nani tuzo nani bora ni tule hapo bora nite wali, no, naomba wali na samaki mkubwa. Mimi sijui. Serious, sijui. Sasa unaniambia imesogea vipi?
Yeah.
How come unanilose, unaniacha mimi?
Mm.
Imesogea vipi? Why unaniusuni usinalike mimi? Yani tuma hata watu basi, labda mfano sina simu. Bwana nendeni Ilala bwana, mchukueni yule jamaa bwana, mleteni hapa. Awepo tu, achekelee tu, hata kama hapendi acheke tu, yani unajua ile. Ha, uniani hata sijui lini imefanyika.
Yeah.
I'm serious. Very serious.
Unahisi umekosewa heshima sana, sio?
No, sijakosea heshima. Hakuna mtu akunikosea mimi heshima. Nani walioandaa nani nani? Seven mimi aliwahi kuniambia kwamba nahusika na kuandaa.
Yeah.
Leo namwambia Seven ni ukweli uniambia, na kweli naongea kwenye camera straight up. Na mpaka nilikuwa natoka Ilala kwa usafiri na ujua mimi na kwenda mpaka Mikocheni kwa John Maundi kusema kwamba naandaa.
Mm.
Tumeshoot mpaka video mimi na Rosary. You guys will perform. Nyie sikilizeni bwana, msionage mimi naongea sana bwana.
Mm.
Mimi na machungu yangu bwana. Lakini machungu yangu naekaga pembeni. But nataka watu wajifunze.
Yeah.
Sawa? Nani atakuja kuongea mambo hayo? So kidogo ya. Kwa hiyo watu wajifunze. Mimi hapa kabisa hadi mtaani wanajua hivyo bwana, tuzo za mwaka huu nini bwana, jamaa na perform yeye na Rosary nini wanagoma lao mpaka video tumeshoot.
Mm.
Na tuna video mimi na Rosary.
Yeah. Kimya.
Kayeyuka.
Man, hata uishi vipi, hata uishi kwenye jumba gani, hata uishi kwenye gari gani, yani sisi my man, na tunapagawa kweli, yani tukutana Masaki wapi wapi, watu wakijikuta wenyewe wanajikuta wanaitana wenyewe, nani kampiga nani nini. Serious, very very serious.
Mm.
If mtu anaona mimi kichaa, nishasema nakuuliza na wewe, mimi nakuonaje?
Kichaa mwenzangu.
Kichaa mwenzangu vipi? Mimi sijajikubali mimi kichaa. Wewe unaniona mimi kichaa. Bye wewe vipi? Kwa mfano wewe mimi kichaa. Wewe mimi nakuonaje? Wewe genius.
Genius.
Una akili kinoma. Wewe mjanja kinoma. Lakini wewe mimi kichaa.
Eh.
Yule Chidi la kichaa yule. Kwa mimi nakuonaje genius? Wewe jamaa una akili wewe. Wewe noma mimi. Kwa sababu mbuzi dakika ya mwisho yake kuangalia kwa naye mbuzi mwenzie.
Likewise.
Serious mbuzi.
Eh.
Usitegemee tumepiga suti na tai nini hapo eti mbuzi akuangalia ukajiona kama mbuzi ana mimi nimepiga tai na mimi mbuzi hapo leo huyu mbuzi mwenzangu kina mbuzi katokea wapi?
Mbona yuko tofauti?
Yaani mbuzi mkoa wake mkoa gani? Huyu mbuzi unamchanganya. Huyu mbuzi katokea mtaa gani? Mbona mbuzi huyu? Kwa sababu ya suti yako unamchanganya. Una mbuzi katokea mbuzi. Kwa hiyo usifikirie eti mbuzi kumwangalia ati anakuona eti jamaa kavaa suti.
Eh. Eh.
Achukulia mbuzi. Sema mbuzi huyu. Mbuzi katokea mtaa gani? Mbuzi mjui. So we are very crazy na vitu kama hivi tunafanya serious.
Yeah, kweli.
Yeah, the video is dope na Deo Abel katisha.
Kabisa. Oh, kabisa.
Yeah.
Video kali. Video kali. Wimbo mkali. T-Touch amepiga beat kali.
Sana.
Sawa.
Kafanya mixing kali. Yani
This is it.
anyway, mziki sasa hivi umekuwa excuse baby, excuse baby, excuse baby, excuse baby, excuse baby, excuse baby.
Anamiliki hits nyingi sana S2kizzy.
So, oh yeah, and he's good, he's good, but
Ushafanya naye kitu?
na albamu nzima huko na itoi toka Diamond alikwenda kurekodi ule wimbo wangu mpaka leo hatujafanya video, na bahati mbaya sijafanya video na superstar ambaye sikumruhusu wala sikumuomba wala sikutaka akarekodi chorus kwenye ngoma yangu.
Okay.
Alisema yeye mwenyewe alipenda yeye mwenyewe akaweke, and hakuna anything inaendelea.
Yeah.
Na bado hata labda kuna mapungufu, lakini hamna ile bro, I'm sorry bro, no listen bro, I'm sorry, wimbo wako labda mwenyewe utakumshirikisha Banazoro,
Haja kucheki tangu uanze kuongea. Yeah. Yeah.
mimi nikaingiza chorus mimi, labda utakumweka Dully Sykes au Bushoke, mimi niingiza chorus mimi. Dakika mwisho I have a respect kwake kwa sababu ni msanii mkubwa, kumshirikisha ni gharama na ni pesa, lakini aliamua kuweka bure chorus kwangu, but sikumuhitaji, sikutaka.
Yeah. Hakupenda. Wengi tulitafsiri kwamba utakuwa umefurahi.
Nilifurahi pale ambapo tendo lilitokea.
Aha.
Kwamba wow, Diamond, ya, nipagawa, hata unajua kuna Mwanza
Yeah, ulikuwa live ile, yeah.
but sasa there is no, hakuna chochote, hakuna video, hakuna promotion, iliishia pale pale.
Iliishia pale pale yani. Okay.
Why unanionea? Sikukuomba mimi urecord chorus wewe, na wewe kukushirikisha ni gharama baba. Kuna watu wanatoka mpaka Marekani, wapi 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 kushirikisha hao hawezi. Why wewe umerekodi chorus yako bila mimi kutaka, then umeiacha ngoma yangu imeenda like shit, hujafanya chochote. Utasema mimi na tatizo. Unasemaje? Labda yani labda Chidi na matatizo, au labda Chidi alinitukana, au labda Chidi tugombana. Basi katoe chorus yako, leave my verse, leave my song, niweke chorus. Nataka nimweke Bayo, weke chorus hapo, si ndio bana?
Kaboom.
Toa basi chorus yako. But sasa wimbo umeenda, mimi niliuandika kwa akili yangu, kwa nguvu zangu, wewe umejirekodisha wewe mwenyewe.
Yeah.
By the way, afu kuna ile abachi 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 na Chidi BENZ abachi Chidi BENZ, hata kwenye video yako sipo. Yani there is something wewe kwenye video na mimi hakuna. Alafu kuna ile AY na mimi na wewe hakuna video. Kuna wewe mwenyewe wako hakuna video. If you do whatever you unachokifanya, I don't care. What just and you just like, you just, I don't care. You just like, I'm like, you just like, to me, until ninakufa mnanizika. You just like, to me. Sasa umejirekodisha, sikukuomba. Okay, ilikuwa idea yako, kwa sababu kuna mtu aliyekuniambia, yule kamuuzi bosi. Bosi, who the boss?
Wewe umemuudhi bosi.
Sasa mtu alisema, yule bwana yule mchungu da, yule chakula mchungu akikamuuzi bosi. Mi bosi yule bosi to me bosi yule bosi huko na wenda wazimu wake mi. But sasa okay, S2kizzy nyimbo zangu nilizozirekodi kwa nguvu na akili zimekuwaje?
Na zote ulipiga verse ukakamilisha kabisa.
Karibia album.
Okay.
By the way, nimeambiwa hayuko mbali na wewe hapa.
Yeah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nasikia ni jirani yangu, yeah.
By the way, yani ujue jinsi gani niko serious.
Yeah. Kabisa. Kuna jirani yetu mmoja alikuwa sijui actually. Kaambia bwana ni jirani yenu yule.
Okay.
Oh, la, la, la.
Okay. Kwa ni maeneo.
Sijafika bado na huyu amesema wa pili kusema.
Hey.
Okay.
Yeah. He's right.
By the way, nimeambiwa si jirani yangu Esto Kiss, nataka nimuulize. Esto Kiss baby, nataka nimuulize. Hivi zile nyimbo nimekukosea nini mdogo wangu? Nimekutukana? Hapana. Nimeongea lugha chafu? Hapana. Kodi hivyo rekodi? Hapana. Nimerekodi nyuma ya manyimbo yote haya, sijui
Yes, yeah.
yote haya mimi nimerekodi nyuma na hajatoa. Niambie nimekufanya nini mdogo wangu? Kwa ile time mimi natoka Ilala, ulinipigia wewe mwenyewe, nimeacha tour yangu kuzunguka, nimerudi Dar es Salaam kurecord. Niambie leo bwana ukanikosea hivi. Tatizo saa zingine watu hawajui kitu kimoja. Wanawake bwana, wanawake, wanawake. Wanawake. Wanawake.
Wanawake.
Wanawake.
Wanawake.
Wanawake.
Unamaanisha nini Chidi?
Wanawake. Wanawake bwana, wanawake. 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 Wanawake bwana. Wanawake. Wanawake bwana. Kwa hiyo basi hii video ambayo umeelewa?
Turudi kwenye mstari.
Turudi kwenye reli.
Kwa hii video ambayo ni video ambayo tumeishoot kweli kali, na wimbo ni mkali, na ujamaa anaimba bwana.
Kwenye nini? Bless. Bless.
Bwana. Bwana.
It's a dancehall kind of thing.
Bwana. Ujamaa anaimba bwana. Yani anaimba ikanikuta mimi kafanya verse kali. Unajua kuna mtu anaitwa Lodize.
Eh.
Nako tu nako soja wa.
So
Yeah.
Unajua sikiliza huyu jamaa umembless bonge la verse, unajua ngambia toka hapa. Sita mpaka kijinga jinga hapa. Oh, niliona verse bonge la verse, bonge la verse, unajua umembless ndio maana niko hapa. Akatoka.
Lodize alikuwepo site by the way
Akatoka. Alikuwepo.
Ah.
kwenye video.
Yes, yupo kwenye video.
Oh, nice.
Na huyu mwenyewe anajua, bwana unajua huyu jamaa umembless bonge la verse. Hivyo lile verse umeonja tatizo lako unapigaga mavesi hapo hata hujui, kabla toka hapa. Kabla na maneno yako yake arusha arusha, toka hapa. Nikamwambia bonge la verse nini? Yaani verse kali.
Yeah, sana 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 sana.
Muziki mkali, hata mimi walai nimependeza. Niko sijanyoa kumbe ndevu. Nikigundua umri mbona vindevu ndevu vya umu. Kwa leo nipeleka saluni. Vindevu vya umu sivipendagi.
Uvizimi.
Vile unacheka kwamba ni sio kuzeeka tu.
Umezeeka? Mm. Mm.
Kama maji ya shingo hivi. Lakini wimbo mkali. Tuombe Mungu.
Sana sana. Yeah, wende.
Kwa sababu bwana, sometimes unaweza kupiga bonge la video, bonge la ngoma.
Mm. Yeah, kweli.
Ukashangaa imepigwa siku mbili tu.
Kapuni.
G.
Kapungandi ngango mpuki. Kwa sababu wanasema samani bwana, mimi nitaongea kidogo lugha kidogo sio nzuri, akiwa kuna mtu mimi aliwahi kuniambia bwana wewe watu wanasema umekataa bwana. Kama kama kwa ukikataa hivyo ndo vipi ndo hit tena. Akasema dunia sasa hivi ndo hiyo, jamaa anaona yeye ndo hela, afu sasa akupe hela wewe vipi akati mkubali yeye, unamkubali babako. Yaani wewe unamkubali babako.
Mm.
Sasa baba wa kambo anaona wewe umkubali, alafu yeye ndo mapende ndo sasa anaona wewe nikupaje hela wakati mimi baba wa kambo unikubali, unaona wewe uko na babako.
Mm.
Mwache babako akupe. Kwa hiyo vijana wajui kwamba wako na baba wa kambo. Na baba wa kambo anakubadilikia kama vile alivyombadilikia Sean Combs ambaye watu wanamuita Diddy.
Mm. Yeah.
Na watu unajua wanaongelea Diddy alikuwa namna nini na nini na nini. Diddy hana kesi hiyo. Kesi ya kumnani mtu?
Mm.
Diddy hana kesi hiyo. Ana Rico Racketeering.
Mm.
Hana kumnani mtu. Hiyo mnaongea duniani.
Mm.
Huko story nyingi huko. Kile na Rico, which Rico kiukweli mzungu nafikiri aliweka hiyo kwamba bana nikikupatia hii ujue dunia uioni tena.
Kuchomoki
Na uchomoki. Yes, thank you. Uchomoki. Yaani dunia uioni
tena.
Tena.
ndo Rico. Rico inaweza na racketeering.
Racketeering, yeah.
Alafu pale kuna namna ya kwamba unasafirisha binadamu pia.
Yeah.
Utoki
Trafficking na nini?
Sex trafficking.
trafficking yani ila sijui kumna nini ana hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo watu kikaa, oh sijui nani kafanyiwa hivi, oh sijui nani kafanyiwa hivi, hiyo hana kesi hiyo. Mahakamani kesi hiyo hana. Kesi yake ni tofauti.
Absolutely.
Tofauti na watu wanapoongea mitaani.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza kukutana naye unasikia bwana Diamond. Kabia vipi? Alafu kabia msikiza. Diamond kuacha kwamba na maisha yake na vitu vyake na kila kitu chake. Inawezekana Diamond pia kukutana hata na P. Diddy.
Kabisa.
Tudanganya. For that time walituchezea akili. Au pia ilikuwa like kiki. Au pia itatusaidia. Lakini sasa Diddy kapata matatizo,
Watakimbia.
watu kwenda tulisha chumbani. Tulia kama ulivyo. Sawa, lakini no, sio kwamba eti
Yeah.
kafanywa sijui kitu gani. No, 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 no. Kwa mimi mtoto wa Uswahilini Ilala, mimi bwana ufanywe mpaka nikuchungulie na kuangalizia. Ukisikia wanakoketento kipento kichento nasikia yani mpaka nikuchungulie, yani ngoma hey, ule mtoto hatari wewe pale na demu nani pale yule anakatika kuliko yule jamaa bwana no mwangalie wewe yule. Kwa hiyo bwana kwa mimi ninavyoona mimi kwa kweli hataki kuongea sana lakini yani kutoka Dar es Salaam ti pa Marekani ti pa kwa P.
Yeah.
Diddy ti chumbani anafanywa masaji Mary J. Blige, you know, usimuelewa.
Record label.
So sometimes
Yeah, kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
to create vitu ambavyo vinaweza kutu, umeelewa, kutukosti baadaye.
Backfire.
Ni kweli.
Ndio sasa tukirudi kwenye video ya Bayo, sawa bwana.
Wale.
Kwamba kiukweli video kali, alafu ngoma kali.
Yeah.
Sasa hawa watu wanaruhusu mziki uende ama sio?
Yeah. Ngoma lishatoka kali, mikono ifika kwenye mikono salama, ichezwe.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, man.
And that's what we pray for.
Yeah, ongea nao, talk to them.
Yeah, labda nitumie nafasi hii, of course amezungumza vizuri Chidi.
Yeah.
By the way, tumekuwa na conversation ndefu, tunaenda afu narudi sasa ili ngoma la Bayo inakuwa ni kama verse na chorus.
Yeah.
Verse tukienda chorus ni sasa ili ngoma la Bayo. Sasa this is the thing, yana sana outro. Kwa hiyo hii ngoma inaitwa Your Body, na mimi nadhani wewe mwana SNS ambaye unatizama sasa hivi hapa, hii bana, hii ni kamati kuu au sio? Sio kamati kuu ya mizuka kama wenzetu fulani waliwahi kuimba, ila ni kamati kuu, sijui tuite ya nini, lakini just give it your own name. Lakini ni kwamba hii hapa chupa ambayo tumefanya na Deo Abel nikiwa na Chidi Benz humo ndani na T-Touch, ushiriki wake si tu kwenye kuproduce, lakini pia i chorus unayoiona kwenye ile goma kapiga touch mwenyewe King Parazo, na blessings kibao za Lodizi kama alivyokuwa amesema Chidi. So popote pale ulipo stream mziki, ni mziki mzuri, na hii content sio ya kubahatisha. Hii tunagonga sasa hivi, na baada ya muda utaendelea kupata content nyingi tu za miziki ya dancehall.
Alafu kuna hela yangu itabidi unipe au
Kuna lazima si chemba.
kuna mapeni yani kuna maki niliposikia stream ngaona
Kustream, ndio kusplit, tumesplit kule, kwa hiyo una share zako kule Sasa si ndio mpaka maokoto yaingie baba.
acha bwana. Sasa sikia saini.
No, kwenye platform tu si upo kama Chidi Benz unakuwa added.
No. Sikiza, mimi kwanza sikiza mwambie Bayo.
Yeah man.
Nimeenjoy kwa leo tuko hapa. Tumeongea vitu vingi, Sio tumeongea, mimi nimeongea vitu
Sure.
Yeah.
Sure.
vingi. Nahisi mtu ambaye anaelewa ameelewa. Mtu ambaye anatoka nje ya key atakuwa ametoka nje ya key. Wimbo wetu hatuhitaji tufanye promotion sana. Wimbo mzuri, video kali, yani hatujatukana, hatujaongea lugha chafu. Kwa hiyo tunahitaji support ya watu. Kwanza umerelax, right?
Sure.
Imekuwa tena mimi ndio naongea, wewe umechill, umeelewa eh? Kwa hiyo yani mimi nahisi kuongea kwangu imekuwa kama ndo promotion, right?
Absolutely.
Kwa sababu najua yani
Kabisa.
And we grateful.
yeah. Kwa hiyo Mungu akujalie ndugu yangu.
Yeah.
Alafu leo
Kwanza ameni surprise, unajua huyu. Nilikuwa sijui kama atakuja na wewe yani.
As I said,
Nikasema umempata Chidi, basi anakuheshimu sana.
sana na nimemwambiaje?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia bwana, mimi ndugu yangu ule na atashangaa sana wewe umenipataje?
Ni kweli, ni kweli.
Umeona bwana?
Yeah.
Alafu yani mimi nimefurahi serious, na nahisi kuna vitu nilikuwa nataka kweli nivitoe.
Yeah.
Kwa nikaona yule ananiita, lakini mimi pale kwa sababu pale pakubwa hapa, kama unakumbuka nimeingia nimekwambia kuna wanahabari ambao walikuwa wao wako kwenye 1 2 3 4 5, lakini nao nahisi katika wanahabari ni wewe ndo na mwanahabari.
Yeah. Thanks bro. Umekuwa ukiniambia hivi mara nyingi sana, sio leo tu.
Bless sana. Na inaumba kwa
Kwa
Yeah.
yeah.
sababu pia nafikiri hauna mambo mengi na pia hauingiliani ingiliani na michezo yao wanaofanya. Yani uforce labda utake views. Kuna michezo kwa sababu watu wanataka views, wanataka likes, wanataka nini.
Yeah.
Kwa hiyo na vile vile yani style yako ni tofauti, yani the way unaongea, unamuona mimi walimwacha chini ya ongea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio maana kwamba eti una maswali, lakini inamaanisha that's the style ambayo kama watu wa habari wangekuwa wanafanya hivi, I think wangepata vitu vingi sana kuliko kutaka ulazimishe kumuuliza mtu swali ambalo wewe toka nyumbani kwako umelipanga.
Script.
Yeah.
Ndio maana mimi mtu anaweza kuniambia wa jamaa na kuchora, mimi nitakwambia haya no, akimaliza njoo nimpe rangi.
Amalizie mchongo.
Yeah, amalize mchoro wake, sababu punda za nzima unaweza kumweka punda afu sio punda milia, unajua usiweke mistari yule punda, mtoto akamchora punda, bado unamwekea mistari ya wewe milia wewe.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo nafikiri mimi nimefurahi sana, na leo nimefurahi kitu kingine kikubwa ambacho sionekani kwamba niko kwenye ulevi wa aina yoyote.
Yeah, sure.
Mara nyingi nakuwaga niko kwenye ulevi. Cheki mlivyocheka wote.
I see.
Nyinyi ni wenda wazimu. Nyinyi wote wawili ni wenda wazimu. Yaani mmecheka kwamba true. Hiyo ni true au?
Kweli kabisa.
Sionekani kama niko kwenye ulevi wa aina yoyote.
Kweli.
Na utamani ulevi lakini kama nimepigwa stop hivi leo. Sio bayo. Kanipata pale nilikuwa nishafika pale nje. Nikamwambia nani wewe, pimia 3,000 akamwambia cha 2,000.
Maliza kwa
Alipiga stop. So we tumeenjoy, tumefurahi.
Yeah, man.
Ngoma nafikiri ndugu yangu bwana tusaidie bwana.
Yeah, kabisa. Hili lazima tulifanyie kazi.
Tupostie bwana, watu waone.
Yeah, kabisa.
Yeah. Kwanza kwenye description hapa link ya video ipo. Tafadhali show love. Show love tafadhali.
Show love.
Bonge moja la ngoma.
Watch that right now, I say. Go and watch that music over there.
Hiyo kabuku unatoka kama Bini Mani video.
Zini tunaiweka inza kabuko na kana natenga sana. Mabidi mali ya amani ya amani.
Eh?
Unajua kuna level ushafika hivi hivi.
Asa Bini Mani mwembamba.
Bini mwembamba lakini wakina Buju naye pia mwembamba, lakini mi kama yule J Bug yule.
Sasa wewe kibonge. Wewe kitambi. Yaani Bini Mani kitambi ana.
Kama Jebugi.
Si ndio kama J Bug fulani.
Nyanya yatobwa tenga.
Unasikia Chidi?
Ah, nyanya yatobwa tenga.
J Bug au kuna wasanii wa Jamaica wako hivyo wale wenyewe wameshakuwa
Yeah.
Alafu unawajuaje wa Jamaica?
kama
Uliwahi kwenda?
nimewa Google baba.
Ah, hujawahi kwenda.
Kafanya utafiti.
Kwa hiyo kafanya utafiti
Eh?
Yeah, anawafuatilia, yeah.
kana ting, utafiti kana ting. Kwa hiyo Jamaica bana, Trinidad and Tobago na Jamaica kwenyewe kule Kingston.
Sasa wewe kama wewe hujawahi kwenda Jamaica. Kwa umejikuta tu kwamba yani wewe hujawahi kwenda Songea, lakini unaongea Kisongea.
Nime kabisa kabisa kabisa.
Hataki mambo hayo. Hataki mambo hayo.
Yeah, kabisa.
Yo, so listen, yeah.
It's love also. So yeah, mimi nashukuru Chidi Benz of course ameshow up sana.
Yeah, man, yeah.
That was a really nice one na kikubwa.
Absolutely. Alianza na verse.
Yeah.
Inabidi amalize na verse tena.
Okay. Hey mami.
Sema nifanye anze kufikiria. Mwanzo nilikuwa na mizuka ndio nimeingia hapa. Nishakatazwa pale kutumia vilevi.
Disclaimer.
Yeah, but kuna ngoma moja bwana. Kwa hii tunaiacha hii
Hii watasikiliza. Yeah.
ngoma moja bwana nimefanya Banza Stone.
Mm.
Marehemu maskini.
Yeah.
Unajua kwanza mimi nimefanya ngoma na Banza Stone, marehemu kafa. Nimefanya ngoma na Mangwea kafa. Nimefanya ngoma na Shalomia kafa.
Mm.
Nimefanya ngoma na Jizi Mabovu kafa.
Acha mambo ya.
Nimefanya Mr. Ebo kafa.
Mimi sipo kwenye list hiyo.
Kafa. Ah, wewe utakufa suni.
Baba.
Suni ya suni. Itakuwa bado pale ule bado kafa.
We said that God forbid.
Kwa hiyo no, Mwenyezi Mungu akusamee na atusamee wote na
Mm.
Yeah man, yeah man.
atuepushe. Kwa hiyo ngoma bana nilifanya story to misele bana. Nasema akili inaniambia God of protection, siwezi lose my direction, msingi nifungwe macho and every time new attention, so kikosa nikipata na go hard over time, ni ukweli uliomo ndani ya nafsi zao na wafahamu, and still niko hood boss. Brain so rude, semeni nguvu za giza na nipo kwa makusudi, mfano neno juhuda, mjaweza mmejaribu, nimeonyesha mwisho aibu ni aibu na wazibu, yeah. Tani kopoa navuta na kukohoa, na mnajua style zangu nikilenga na vingoa, sina mashaka siku sina na survive kushupawa, mnajifunza kila kosa na juta kila upumbavu, yanakuja yanakuja yanapita, naendelea na mipango kama kawa, nikitusu kidedea, mvumilivu nachokitaka sioni uvivu, ngojea, but now you know after Basta who's me. Natokea
Yeah.
Misele inaitwa misele hiyo.
Misele, unajua
Yeah.
Najua. Yeah man, big fan.
hiyo bwana ni misele ni mfano Banza Stone bwana.
Au sio?
Banza Stone wakati na rekodi naye alikuwa anakula Big G.
Mm.
Marehemu.
Jamani nyie kuna watu na mambo ya maajabu. Baadhi anamshangaa, kanituma kwanza Big G.
Mm.
Kanunulia Big G 5. Ngoja. Kuna mambo ya utoto tena.
Anachagomba nini?
Anakula Big G. Lakini wakati enzi zile niko na Volkswagen changu kile nahangaika nacho.
Eh.
Ananiambia leo nitakupigia chorus na piga kama chorus kama T-Pain. Alishangaza.
Anamjuaje? Eh.
Banza T-Pain tena.
Anamjua?
T-Pain, wewe nakupigia leo kama T-Pain. Umeona ba serious tukaenda studio. But kiukweli nikisema niongee ukweli,
Mm.
nilikuwa nahisi Banza hana muda mrefu. Wallahi nawapa Mwenyezi Mungu anisamehe.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu ajue kabisa leo nimeongea ukweli, umenitoka.
Yeah.
Nilikuwa na moyo, nilikuwa nahisi naumia.
Mm.
Nimeitoa leo hapa today.
Ulikuwa nahisi hata
Nilikuwa nahisi Banza hana muda mrefu. Kwa nikasema nirekodi naye kwa sababu naona hana muda mrefu.
Mm.
Sikujaji, sikutabiri.
Mm.
Mwenyezi Mungu anisamehe. Ila niliona Banza hana muda mrefu. Kwa sababu nirekodi naye, ndio nikafanya naye ngoma Misele.
Mm.
Basi sahau kuna Langa pia akaenda.
Yeah.
Na kuacha Langa, Mangwea, Jinsi Mabovu, Mr. Ebo wote mimba nao. Shalo.
Mm.
Tumeimba nao. Wote wameenda.
Yeah.
Albert ameenda pia. Acha kabisa mshikaji wangu. Oh, Godzilla kaenda pia. Kuna wimbo nafikiri mimi Godzilla na Mangwea kitu kama hicho. Wote wameenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, atusamee, tulinde, awabariki watu ambao wametutangulia, watu ambao wameenda.
Yeah.
Nilikuwa nasikia mara ghafla sijui issue ya Mangwea, mara watu wamechangia, lakini naona sasa hivi kimya. Tanzania bwana, wenda wazimu sana. Wenda wazimu sana. Wenzetu wafanye hiyo. Kila mwezi watu wanambless mtu sehemu yao. Lakini sisi wenda wazimu. Yaani ukiona umefanya kisehemu si show, watu hawajajaa basi mwakani hamfanyi. Sisi wenda wazimu sana. Watu mnaangalia mambo mengine mengi mengi sana. Watu wanaangalia vitu vingi vya kipumbavu. Imradi tu people get money. Alafu pia watu wasitumie hii mama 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 in a bad way. Though wao wanaishi wanatumia in a good way, but there's people wanatumia in a bad way. Yani mama ni mama wetu sote. Mama ni mama yetu yote wote. Kwa hiyo isitokee sasa kila mtu akitaka maiye mama hii ya mama hii ya mama hii ya mama hii ya mama.
Kama wana take advantage.
You know, you take advantage and you like unatengeneza kitu kionekane stupid because mama hajui wala hahusiki wala hajakwambia. Okay, tunahitaji kula na nini na nini, lakini isitokee kwamba isiwe kwamba yani sasa mama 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 mama. Msimweke mama sehemu ambayo hatakiwi kuwekwa. Si umeelewa? Yani I'm sorry but msiweke mama sehemu ambayo hatakiwi kuwekwa, kwa sababu kuna vitu vingine mama hajui, unajua. Sasa usijifanye si mdundiko leo wa mama, sijui nani leo wa mama, mchiriku leo wa mama, singeli ya mama, yani ya mama.
Kila mtu anawaza idea tu atavutaje pale.
It's very true.
Sa mama ataonekana mdundiko, yumo, mchiriku yumo, singeli yumo, sio mama yetu.
Yeah.
Mama yetu ni kwamba yuko sahihi na yuko sawa. Na mama yetu unajua ni mtu ambaye ni Muislam, Islam na ni mtu anaswali, umeelewa? Sasa vitu vingine msiweke mama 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 mama, mnamcholesha. Si unaelewa?
Yeah.
Kiukweli kuhusu mambo ya pesa na nini na nini, hata mimi na wivu pia. Kuna hela ya mama tena?
Mbona mimi sina sipati.
Watu wamepata, mimi sijapata. Sasa kwa nini na waziri vipi? Waziri avuti waya. Hivi kwa nini haiwi kwamba eti waziri ukampigia Chidi Benz? Waziri wa sanaa huwezi kumpigia Chidi Benz for the respect. Kwa sababu you been and I've been there kabla yako wewe. Kwa nini huwezi kunipigia Chidi? Mdogo wangu vipi? Ah, salama. Vipi salama salama. Vipi bwana? Wewe uko wapi? Amani kwa hivi na imani kwa zangu Magomeni unahangaika. Ah, okay sawa. Mimi kesho njoo ofisini. That's how waziri these people supposed to do. Wewe uko wapi? Chidi, watu wanasema mbona kuna tatizo mcho kesho. Wewe una tatizo gani? Bwana hivi na hivi. Okay. Wow. Hivi na hivi. Kwa nini? Okay, ngoja. Nani kiukweli namshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anisaidia sana. Sana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anisaidia sana. Na kiukweli namshukuru mkuu wa mkoa wa Mtwara. Anisaidia sana. Mpaka sasa naona naanza kumkera sasa.
Okay.
Yaani unasaidiwa mpaka unaona Huyu jamaa hivi hawezi kuona mimi sasa ni tatizo.
Mm.
Anisaidia sana. Wasanii sio mbaya sana, but Mr. Blue juzi kanipigia akaniuliza hali yangu.
Okay.
Nikamwambia bwana, kuna mtu kaniambia hali yako hivi na hivi na hivi na hivi. Akaongea sana, bye sana.
Mm.
Akaongea sana sana. Kwa yaani kuna mtu yule anaongea unaona huyu bwana anaongea kwa uchungu.
Mm.
Huyu yani ti kwa sababu kapiga yeye. Umeelewa? Bwana wewe vipi bwana, mimi nasikia hivi na hivi na hivi bwana, hivi na hivi na hivi. What we talk. Baisa Duli. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie kwenye makosa atupunguzie, kwenye maadui pia maadui nao pia jamani, ushanzuru mpaka sasa bado tunanzuru mpaka nizeeke au vipi?
Mm.
Sema tu bana, mimi namsamehe tena basi.
Aisha basi.
Mzuru mtu mwingine kwa sababu umeona kama watu
Anarudia hapo hapo.
wengine mbona watu wako wengi? Mimi najiulizaga mbona watu wako wengi kwa zuru?
Mbona wewe tu?
Kwa mpaka mimi yani najikuta kama nataka kumzuru mjomba wangu, ndio baadaye kuna blaza yule pale nikamkandamiza. Lakini sasa ona mjomba tu, mjomba tu, mjomba tu. Kazi hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, sawa bwana.
Yeah.
Mimi nimefurahi nimekuja leo hapo we talk and tunaongea ni friendly, lovely.
Absolutely.
Yeah.
Yeah.
Ndugu yangu Bayo hapa ngoma yake tumefanya.
Yeah.
Nahisi kupitia hapa tulipo, nahisi ngoma itaenda.
Lazima iende.
Sidhani kama eti
Na wewe unaitazama interview, fanya hivyo. Fanya tafadhali. You have the power, una hiyo nguvu ya kuweza kufanya ipate views za kutosha, share na washikaji, kwa sababu ni ngoma kali na inastahili airplay, au sio? Kama wewe ni mtu wa media unatazama sasa hivi, naamini umechukua vitu vingi kwa Chidi hapa. Fanya hivyo, do your part, au sio? Support muziki mzuri, video kali, Bayo akajipanga. Imagine kasafiri kutoka Dodoma. Anaishi Dodoma huyu ndugu yetu, anafanya kazi, mfanya kazi actually. Kuja kwa ajili ya tour hii.
ni diwani vile.
Diwani.
Mi ni mtu wa miradi, kwa hiyo ni meneja wa miradi ya kusimamia vijana kwenye masuala ya mafunzo ya
Yeah.
Na hapa mimi niulize, kwa mfano tunavyoongea hivi muda mrefu,
ufundi.
Mm.
kwani kwa nini isiwe kwamba kuna biliani iweze ikaletwa mtu kuona?
Ila tulilia kwenye kamera.
Tunaifinya.
Liko jamaa alisema kwamba liko tayari. Mimi nikajua tunalilia kwenye kamera kumbe.
Walai.
Walilete kwa hiyo. Lakini nje tayari lipo.
Wasilete.
Hilo
Sio, wasilete toka nionyeshe.
Betri itaisha.
Wasilete. Ila toka nionyeshe.
Basi mimi niseme asante sana mwana SNS.
Hey yo, peace.
Hadi wakati mwingine, naamini umeenjoy memorable experience kama hii. Hadi wakati mwingine, thanks to Bayo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.